Viwanda imekuwa pia ni kikwazo kikubwa kwa wanawake kutokana na mila ya desturi mbalimbali zikiwanyima haki na kugandamiza wanawake katika kumiliki ardhi, hivyo kutokuwa na fursa ya wanawake kuwekeza katika viwanda. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuweza kufikia malengo haya, kauli mbiu hii kwa wanawake, tunaomba vyombo vya usalama na serikali kwa ujumla kutusaidia mambo yafuatayo. Moja, kupiga marufuku sehemu zinazoendesha biashara za ngono na kupelekea kushuka kwa maadili katika jamii yetu na kuwa na maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi. Sambamba na hilo, sehemu hizi ni hatari, kwani hata watoto wa shule wanajiingiza katika vitendo hivyo na kuharibu maisha yao ya baadaye. Pia swala lingine, kupiga marufuku wafanyabiashara na wauza vyuma chakavu kwa sababu watumikisha watoto katika kusanya taka na kuwapa ujira na vyombo hivyo vyuma chakavu ambavyo imekuwa ni chachu kwa watoto kutoroka majumbani na kuingia mtaani. Kukemea na kuchukua hatua kali za kisheria kwa wanaume ambao kwa makusudi kabisa wanafanya vitendo vya ngono na watoto wadogo. Ikiwezekana swala la kupewa dhamana liondolewe kabisa kwa makosa kama haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, swala la ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto linalopelekea uwepo wa migogoro katika familia, pia malezi hasi kwa watoto ambayo imekuwa ni chachu kwa watoto kuingia mtaani kujitafutia hifadhi na ajira zisizo rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba serikali yetu sikivu kupitia mkurugenzi wetu wa jiji kututengea maeneo ya viwanda sisi wanawake tuweze kuwa na maeneo rasmi ya kuendeleza miradi yetu ili tupate haki sawa na wanaume wanaopendelewa na mila na desturi zetu ili kuleta usawa wa maendeleo endelevu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wanawake wa Mbeya jiji tunatambua jitihada zako katika kupigania suala la maadili katika jamii yetu, na hivyo tunaamini kuwa utaweza kusimamia maombi yetu ili tuweze kufikia lengo la kauli mbiu hii.
Ni swala la haki, hasa dhamana yanapotokea matendo ya unyanyasaji wa kijinsia. Hili kama ofisi yangu ya kamisa tumelipokea na tutahakikisha linaenda kwenye mchakato ili dhana hii ya kulinda haki za wanawake na watoto ifikiwe kwa vitendo. Eneo la pili, mkurugenzi yupo hapa, watengee kina mama hawa eneo la viwanda. Hawa wajasiriamali, malengo ya serikali yetu na uwezeshaji unaofanyika ni kuona wanafikia azma hiyo ya kuwa wanawake matajiri wa wilaya ya Mbeya. Mbeya haina tatizo la ardhi. Changamoto hapa ni vipaumbele, na kwa kuwa mmelisema na mkurugenzi amelisikia, nami nitalisimamia. Tutakapoadhimisha mwakani siku ya wanawake kama leo, mje mniulize yale maeneo ya viwanda yako wapi? Mheshimiwa mkurugenzi, ndio utekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na mazingira haya yanapomomonyoka, vyanzo vya maji vikavamiwa, kina mama ndio wa kwanza kuteseka na ndoo za maji. Mheshimiwa Rais ametuletea mradi mkubwa wa maji bilioni 119, mradi wa Mto Kiwira unakuja Mbeya jiji. Lakini tusipotunza mazingira ya vyanzo vile, bado fedha hizi, mafanikio ya mradi ule hayatawafikia kwa kiwango tunachotaka. Naamini kina mama ndio nguzo ya familia. Twendeni tukasimamie mazingira, kwa kuwa sisi ndio waathirika wa kwanza wa mabadiliko ya hali ya hewa. Kina mama wa Mbeya, kama mlivyo mifano kwenye mambo mengi, naombeni kwenye hili nalo muiunge mkono serikali, twende tukasimamie vyanzo vya maji, tutunze mazingira yetu.